Kupitia kwa pazia hii Kibera ni picha hii na kisha taswira aina hii kuthibitisha kuna uchungu wa aina yake. Ni mwanamume mzima akipashwa tohara na nje foleni ya watu wazima wanaosubiri kutahiriwa. Ni picha labda iliyomtia woga Charlton Obare ambaye amesema tohara hataki, na papo hapo akatoa sababu.
Nimeambiwa nikuje nifanye circumcision. Mi nimetegemea mwili. Nimekuja nimefanya. What will I eat? Nitakula nini? Na nimetegemea mwili. Na mi ni bacha la kwanza, sina bibi, mwili ndio naitegea. Sasa mtu ananiambia it is 2 weeks, 4 weeks to 6 weeks. Hizo weeks nne, hiyo month nitakuwa nikikula nini?
Na tunapomuuliza iwapo anaogopa kisu cha ngariba, anasema hicho ni kifo kwake.
Hii 7 days ni wiki moja. Hizi wiki tatu nitakuwa nikikula nini? Si nitakufa. Sasa this is like kuua mtu. Yeah, it's good for health but ni kuua like me, na ananiua.
Ndivyo hali ilivyo Kibera, wamepelekewa ngariba nje ya milango yao, lakini wanaogopa kisu chake. Ngariba akijaribu hata kuwavutia kwa vinywaji, lakini wanapoondoka wana hadithi ya aina yake.
Mimi na bibi yangu.
Wengi wakitaka kujua iwapo hisia zao za kimwili zitaongezeka baada ya kufanywa upasuaji huu.
Huo ni uongo. Manake kwa utafiti tuliwauliza wale walikuja kutairiwa, tuliwauliza kabla hawajatairiwa na baada ya kutairiwa, wanaona utofauti? Hakuna utofauti.
Siku ya leo 37 wamepashwa tohara Kibera. Kule Kisumu idadi imefikia 120,000. Purity Mwambia, KTN Leo.